DW Habari za Ulimwengu.
Kwanza ni muhtasari wa habari hizo, msomaji wako ni mimi Bakari Ubena. Israel yaendesha operesheni katika hospitali ya Al-Shifa na kuua watu 90. Waziri wa mambo ya nje wa Ukraine kufanya ziara nchini India wiki ijayo. Na ajali katika mgodi wa makaa ya mawe waua watu 12 huko Pakistan. Habari kamili. Gaza. Jeshi la Israel limedai hii leo kuwaua watu 90 wenye silaha na kuwakamata wengine 160 katika operesheni yake kwenye hospitali kubwa ya ukanda wa Gaza ya Al-Shifa. Israel inadai kuwa wapiganaji wa Hamas hutumia mahandaki ya hospitali hiyo kujificha na kuratibu mashambulizi yao. Mara kadhaa Hamas na wahudumu wa afya wamekuwa wakikanusha kuwa hospitali hiyo hutumiwa kwa madhumuni ya kijeshi au kuwahifadhi wapiganaji. Hayo yakijiri, familia za mateka na wanaharakati wameandamana kuzuia barabara kuu mjini Tel Aviv, wakishinikiza serikali ya Israel kufikia makubaliano yatakayowezesha mateka zaidi kuachiwa huru. Ayala Metzega ni mwanafamilia wa mmoja wa mateka wanaoshikiliwa huko Gaza.
יש שם אנשים מבוגרים, יש שם
Kuna wazee huko Gaza waliotekwa nyara pamoja na wanajeshi, watoto wachanga na wanawake. Tunataka warudi nyumbani, hatutaki wafe. Serikali ya Israel inapaswa kutimiza wajibu wake. Tunaitaka ifikie makubaliano haraka iwezekanavyo. Serikali ihakikishe inadhibiti hali hiyo na kuwarejesha japo baadhi yao haraka iwezekanavyo.
ותחזיר אותם הביתה כמה שיותר מהר.
Watu wengine 28 wameuawa kufuatia mashambulizi ya Israel katika kambi ya wakimbizi ya Deir el-Balah, huku waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu akisema pia kuwa analenga kuanzisha operesheni huko Rafah. Kiev. Waziri wa mambo ya nje wa Ukraine Dmytro Kuleba anatazamiwa kufanya ziara nchini India wiki ijayo, wakati ambapo Kiev ikitafuta uungwaji mkono zaidi katika mpango wake wa amani unaotaka kuondolewa kwa vikosi vya Urusi na uheshimishwaji wa mipaka ya Ukraine. Hii ni ziara ya kwanza kabisa ya Kuleba nchini India tangu Urusi ilipoivamia Ukraine miaka miwili iliyopita. New Delhi, ambayo imekuwa na mahusiano ya karibu ya kiuchumi na kiulinzi na Moscow, hadi sasa imekataa kuikosoa Urusi kwa uvamizi wake nchini Ukraine na badala yake imezidisha kwa viwango vya juu manunuzi ya mafuta ya Urusi. Taarifa zinabaini kuwa rais wa Urusi Vladimir Putin na waziri mkuu wa India Narendra Modi walijadili hii leo kwa njia ya simu kuhusu Ukraine. Islamabad. Watu 12 wamekufa nchini Pakistan baada ya kutokea maporomoko ya udongo katika mgodi wa makaa ya mawe. Ajali hiyo iliyosababishwa na mlipuko wa gesi ilitokea jana jioni katika mgodi wa jimbo la Khost, takriban kilomita 80 mashariki mwa mji wa Quetta. Abdul Khani Baloch, mkaguzi mkuu wa migodi ya jimbo la Balochistan, ameliambia shirika la habari la AFP kuwa juhudi za uokoaji zimehitimishwa. Abdullah Shahwani, mkurugenzi mkuu wa sekta ya madini wa Balochistan, amethibitisha pia idadi hiyo ya vifo, huku waziri mkuu wa Pakistan Shahbaz Sharif akielezea huzuni na masikitiko makubwa. Unaendelea kuisikiliza taarifa ya habari za ulimwengu inayokujia moja kwa moja kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW mjini Bonn. Paris. Waziri wa mambo ya nje wa Ufaransa Stéphane Séjourné anatazamiwa mwezi ujao kuanza ziara yake ya kwanza katika nchi tatu za Afrika ambazo ni Rwanda, Kenya na Ivory Coast, katika juhudi za serikali ya Ufaransa kujaribu kuimarisha mahusiano yake na nchi za Afrika baada ya kupata misukosuko katika kanda ya Sahel. Ziara hiyo ya waziri Séjourné iliyopangwa kuanzia tarehe 6 hadi 9 Aprili itaanzia nchini Kenya ambapo watajadili jinsi ya kuimarisha ushirikiano wa kiuchumi, kiutamaduni na kitaaluma. Baadaye ataendelea na safari yake hadi nchini Rwanda ambapo ataiwakilisha Ufaransa katika kumbukumbu ya mauaji halaiki ya mwaka 1994 ambapo watu zaidi ya 800,000 waliuawa, wengi wao wakiwa ni jamii ya walio wachache ya Watutsi. Ziara ya Séjourné itahitimishwa nchini Ivory Coast ambayo imekuwa mshirika wa muda mrefu wa Ufaransa. Copenhagen.
Leo ni siku ya kimataifa ya furaha na kwa mara ya saba mfululizo nchi ya Finland imetangazwa kuwa nchi ambayo raia wake wana furaha zaidi duniani, ikifuatiwa na majirani zake wa eneo la Nordic ambao ni Sweden, Denmark na Iceland. Ripoti hiyo ambayo hutolewa kila mwaka ya Umoja wa Mataifa imebaini kuongezeka kwa hali ya kutokuwa na furaha hasa miongoni mwa vijana katika mataifa ya nchi za Magharibi. Hilo limepelekea mataifa kama Ujerumani na Marekani kuondolewa katika orodha hiyo ya nchi 20 bora zenye furaha duniani na nafasi zao kuchukuliwa na mataifa ya Costa Rica na Kuwait. Nafasi ya mwisho katika orodha hiyo inashikiliwa na nchi ya Afghanistan. Mwisho wa habari za ulimwengu kutoka Bonn.
DW